Za maandalizi ya kiroho. Kwanza, kujiandaa kiroho kunasaidia kujua mapenzi ya Mungu katika hayo unayopitia. Bwana asifiwe. Lakini namba mbili, pia kujiandaa kiroho kutakusaidia kupata nguvu za kukabiliana na changamoto hiyo au tatizo hilo.
Amina.
Namba tatu, kujiandaa kiroho kutasaidia kujiepusha na uamuzi mbaya, kwa kuwa hasira ya mwanadamu haipendi mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Tumesikia watu wa mahali mahali wanajinyonga. Kwa nini? Amepita kwenye changamoto, akawatumaini marafiki, akatumaini ndugu, akatumaini jamaa, wote wakamfungia vioo.
Ndio.
Anasema nitaenda wapi? Bora nife, bora nijinyonge. Hana tumaini, hana msaada. Lakini mwana wa Mungu uliyeokoka, changamoto ikija, vita ikija, ikiinuka juu yako, piga magoti, litie jina la Bwana.
Yesu Kristo. Yes. Yote. Amina.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Na unapokuwa katika changamoto, epuka kuwajibu watu vibaya. Ondoa hasira, ondoa kulipiza kisasi, ondoa kulaumu. Mtu anahitaji Mungu ampiganie. Lakini ile shida yake ameshamwangalia fulani ana uwezo wa kutatua shida yangu. Anamwendea yule mtu, anakuta yule mtu hayuko tayari kumsaidia kwa wakati huo. Badala ya kwenda kwa Mungu, anamchukia mtu. Nilikuwa napita mimi nikamuomba, yani nilimuomba 200,000 tu jamani, akaninyima. Anaanza kulaumu. Usimlaumu mwanadamu, piga magoti kwa Bwana.
Yes, mama.
Akinisaidia Bwana atukuzwe, hakunisaidia Bwana atukuzwe.
Ndio. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna changamoto nyingine hazina majibu ya haraka haraka, lazima uende magotini tu. Nakumbuka wakoma 10 ambao Bwana aliwapigania. Wale watu walikuwa wakoma, wanakaa sehemu peke yao. Wakashauriana, jamani, tukikaa hapa tutakufa tu, maana kuna njaa. Tukiendelea mbele tunaweza tukaachwa hai au tukafa. Ni bora twende mbele kwa biara jeshi la Waashami. Watu wale wakaondoka, wakaenda.
Ndio.
Mungu alivyo mwaminifu akasikizisha kishindo cha wakoma 10 kama magari yenye mizinga na farasi.
Yes. Ndio.
Watu wakakimbia, watu wakaondoka, wakaacha nyara, wakaacha vitu.
Yes.
Wakoma wakaingia, wakateka nyara, kwa kuwa Bwana aliwapigania wakoma.
Hey. Wote. Yes.
Pigie Yesu makofi ya shangwe. Mungu njia zake si njia zako, njia zake si njia zangu.
Amina. Ndio. Yes.
Jinsi alivyo juu sana, njia zake ziko juu. Unaweza ukawa unahangaika changamoto, nitapitaje hapa, nitapitaje hapa, lakini chukua uamuzi wa kukabili jambo ambalo liko mbele yako. Ukimshirikisha Bwana, lazima ushindi utapatikana. Wakoma wakatoka na magari, wakoma wakatoka na vitu mbalimbali, dhahabu wakateka wakoma, lakini Mungu alifanya njia pasipo na njia, akawapigania wakoma. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapopita kwenye changamoto, ili Mungu akupiganie, jambo la kwanza, usiogope. Mungu hatembei na waoga. Watu waoga hawana nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Watu umegume, watu ngangari, hao ndio ambao Mungu anawataka. Wanawake majasiri, vijana majasiri, wanaume majasiri, hao ndio Bwana anawataka.
Yes, mama.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Kitabu cha Yeremia sura yake ya kwanza kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema usiogope kwa sababu ya hao, mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Haleluya.
Amen.
Usiogope
Ndio.
kwa kuwa mimi Mungu ni pamoja na wewe.
Yes.
Mambo unayopitia usiyaogope.
Ndio.
Mungu yuko pamoja na wewe.
Yes.
Namkumbuka mtumishi wa Mungu Danieli ambaye alipiganiwa na Bwana kwenye moto mkali.
Hey. Ndio.
Danieli akasema, sitasujudia sanamu ya mfalme Nebukadreza.
Ndio. Hey.
Kama ni kwenye moto, acha niingie kwenye moto na Bwana.
Ndio.
Kama ni kuuawa, acha niuawe nikiwa kwa Bwana.
Yes.
Wakachukua Danieli na Meshaki wakawaingiza kwenye tanuru ya moto ilikuwa inawaka sana.
Hey.
Lakini watu wale waliingia na ujasiri wao, wakasema tutatetewa na Bwana, hata kama ni kwenye moto tunapia na Bwana.
Ndio. Kristo. Yesu.
Wakatupwa kwenye moto.
Ndio.
Arebosa katama rebeke seketa maka. Wale watu walivyoingia kwenye moto, wakaingia kwenye moto mkali ambao uliongezwa mara 7.
Amen.
Watu wasioogopa, watu wanaomjua Mungu anawapigania na Mungu anawatetea, wakasema hatutamkana Kristo.
Hey. Wote. Ndio. Yesu aliye hai.
Kama ni kwenye moto tuingie, kama ni kuchomwa tuchomwe, lakini hatutamkana Kristo, hatutaambatana na Nebukadreza.
Yesu. Ndio. Yes.
Tunamjua Yesu alikotutoa.
Ndio.
Watu wakaingizwa kwenye tanuru la moto.
Yes.
Walipoingizwa, walio pembeni walisubiri waone maajabu, walisubiri waone watu wakiangamia, wakashangaa.
Ndio. Yote.
Mkono wa Bwana ukawa juu yao.
Hey.
Arabakote masokoriba katabayo riba sakata makoreba. Mchana wa leo mkono wa Bwana uko juu yako.
Leo. Yes, mama.
Hapo unapopitia hautakufa, hautakufa, hautakufa.
Leo. Amina. Yes. Amina.
Wanaokutazamia mabaya wataibika, wataibika, wataibika.
What? Hey. Yes. Amina. Yes, mama.
Watu wakatiwa kwenye moto. Watu waliowashika Danieli na Shadrach na Abednego wakaingia kwenye moto.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini watu jasiri wenye roho ya Kristo, wenye ufunuo wa Bwana, wakapita pale katikati ya moto, wanapiga mluzi,
Hey. Wote. Ndio. Yes. Hey.
wanapita kwenye moto, lakini hawakuungua.
Ndio.
Kwa nini? Bwana wa majeshi amewapigania.
Kristo.
Mchana wa leo unakwenda kupiganiwa na Jehova.
Leo.
Usitegemee wanadamu, usitegemee watu.
Yes.
Kuna Mungu aliye ndani yako, anakwenda kukutoa hapo, na hao wanaojua na kupitia watasema, hivi huyu ndiye au siye?
Amina. Ndio.
Utaambia ni mimi hapa, Jehova amenitokea katikati ya zile shida, katikati ya changamoto, mkono wa Bwana umenitoa, ni mimi, ni mimi.
Ndio. Yes. Ndio.
Hivi huyu mwanamke ndiye ananyonyesha? Sema ni mimi, nimezaa mapacha, Bwana amenitokea, Bwana amenitokea.
Ndio. Yes.
Sasa huyu dada alikuwa hana kazi, ni huyu, ni huyu.
Ndio.
Mwambie, Bwana alishanitokea tangia mwaka jana, sasa hivi mimi ni mwajiri na ajiri watu.
Hey. Yes.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Ndio. Amina.
Kupiganiwa na Bwana ni jambo la msingi kwa kila anayeamini. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Tunamkumbuka Hezekia. Hezekia mtumishi wa Bwana ilikuwa afe, akaletewa ujumbe na nabii Eliya, akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa.
Yes.
Hezekia akajua kuna kupiganiwa na Bwana, sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo makubwa ya Bwana.
Ndio. Yes, mama.
Hezekia akaacha vitu vyote, akageukia ukutani, akaita jina la Bwana.
Ndio.
Bwana kumbuka, nimekwenda mbele zako kwa ukamilifu. Bwana kumbuka, mmehubiri mikutano ya injili ya nje mara nyingi.
Yes. Ndio.
Bwana kumbuka, niliwasaidia yatima na wajane. Bwana kumbuka, sadaka za fungu ya 10. Bwana kumbuka, mtembelea wagonjwa.
Yes.
Hezekia akarudishiwa miaka yake.
Ndio.
Nataka nikuambie mchana wa leo, yamkini una ripoti ya daktari mikononi mwako au kwenye pochi yako, umeambiwa una ugonjwa mbaya.
Leo. Ndio.
Nataka nikwambie, yuko Mungu mbinguni anayetengua mashauri ya wanadamu, anayeyabatilisha yasiwepo.
Aliye hai. Yesu. Yupo.
Kama una sukari, kama una pressure, ugonjwa wa maini, una HIV, nataka nikwambie Mkono wa Bwana haujapungua hata ukashindwa kuokoa.
Hey. Yote. Hiyo. Yes. Yes. Amina.
Mchana wa leo unakwenda kupona.
Leo.
Unakwenda kupona.
Yes.
Maana Bwana ameamua kukupigania wewe.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Musa akawaambia wana wa Israeli, hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena.
Yes.
Musa alijua kwamba Mungu ana uwezo wa kupigania mtu. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Jambo la pili, usiende na mashaka mbele za Mungu.
Yes.
Sasa, sijui Mungu ile atalifanya, yaani hata sielewi hii jambo. Nilikaa na wataalamu. Wataalamu wanasema hili jambo ni zito, labda niende India. India pia kuna wanadamu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Ni wanadamu, si Mungu.
Ndio.
Ufahamu mwanadamu kuna mahali unafika mwisho. Nataka nikwambie, hata hapo ulipokaa, hapo ulipokaa tu, kuna neema itakutoa hapo.
Yes. Yes.
Riba sekete maroba kata, kuna neema inakutoa hapo.
Hey. Ndio.
Utashangaa umekuwa mzima, utashangaa umepita.
Yes. Ndio.
Naona mkono wa Bwana unakupitisha mchana wa leo.
Yesu aliye hai.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Kwa nini watu wengine Bwana hawajibu? Wanakosa utii. Haleluya.
Amina.
Wanakosa utii kwa wazazi wao, wanakosa utii kwa walezi wao, wanakosa utii kwa wale ambao wamewatangulia. Kuna wazazi katika roho na kuna wazazi katika mwili. Bwana asifiwe sana. Lazima uonyeshe utii.
Yes, amina.
Kama wewe sio mtii, Mungu hawezi kupigania. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Mithali sura yake ya 30 mstari wa 17 anasema, jicho la mtu amdhihakie babaye na kumdharau mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga wa tai watalila. Hebu niambie hapo. Kuna watu hapa macho yao yameliwa na kunguru zamani. Nini? Wamekosa utii.
Ndio.
Usitegemee kupiganiwa na Bwana ukawa sio mtiifu. Mtu jeuri, haambiliki. Haya si maneno yangu. Anasema jicho la mtu amdhihakie babaye, baba wa kiroho, baba wa kimwili, mlezi wako. Anasema na jicho kuna kumdharau, kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga wa tai. Tena sio tai mwenyewe, vifaranga wa tai watalila. Kuna watu wamezuia baraka za wenyewe kwa kukosa utii.
Ndio.
Anatembea ni jeuri, ana kiburi, ana kisasi. Ujue tayari macho yashang'olewa na kunguru, akaliwa na tai. Mtu aliyeliwa macho ya kunguru utamuona tu, haambiliki, kila kitu anajua, haonyeki, ana majibu yote. Kanisa sio mahakama.
Yes.
Hii ni kanisa la Bwana.
Ndio.
Unapoitwa kuambiwa kitu, haupo mahakamani, uko mbele za Bwana.
Yes, ma. Ndio. Yes.
Binti, unamwambia binti, mienendo yako ni mibaya, jirekebishe. Ulinionaga wapi? Wapi? Toa ushahidi. Wapi? Mmekuona kwenye maono? Nyie watu wa maono maono, nyinyi na nyinyi achaneni na mimi kabisa. Achaneni na mimi kabisa. Yesu namjua. Nimekaa kanisani miaka 30, unaniambia nini? Ujue huyo macho yake kunguru ameyang'oa, yakaliwa na kifaranga cha tai.
Ndio. Ndio.
Mtu huyo usibishane naye. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Usibishane naye. Kama kuna neema Mungu amenipa mimi, Ni kutokubishana na watu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nikiona tu hivi na hivi naenda hivi, nasema endelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa mtu mbishi ambaye tayari Bwana ameshamshughulikia, wewe huwezi kumkunja.
Ndio.
Umesikia, ulisikia kwa nani? Nyi wanawake watu wazima wa Mbeya, Mbeya kanisani. He? Wapi? Saa ngapi? Lini? Binti mdogo, mtu mzima ananywea. Basi mwanangu yaishe. Aliniita, nilimfaya, nikamwambia adhibitishe.
Eh.
Wewe macho yako yameng'olewa, yameliwa na tai kifaranga.
Hey. Ndio.
Usitembee na mtu ambaye macho yake yameng'olewa kwa jina la Yesu.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Zaburi sura ya 124 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, hapo hapo wangaitumeza hai, hasira yako ilipowaka juu yetu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Yaani kuna watu wana hasira na wapo kanisani. Mtumishi wa Mungu Daudi wakati amejaa Roho Mtakatifu anasema maneno haya, anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia. Kuna wakati mwingine kuna mashambulizi ya wanadamu, wanakushambulia, wanatamani wakumeza ukiwa hujafa, wanakunyoshea vidole, wanaongea huyu anaongea huyu, unachanganyikiwa kichwani, hujui umsikilize nani.
Ndio.
Nataka nikwambie katika hali hiyo hiyo Jehova yuko kwenye kiti cha enzi, atakupigania, atakusaidia.
Yes. Ndio. Yupo. Yesu.
Alafu utasema kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Yupo.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Haleluya!
Hey.
Wakati wa watu wamekuinukia, kila mmoja anakuchoma kwa maneno makali, huna la kusema, huna la kumwambia.
Hey. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna wimbo alikuwa anaimba bishop wangu aliyelala. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Kumtegemea Mungu jamani kuna faida.
Yes.
Kumtegemea Jehova kuna faida.
Ipo.
Atakupambania. Na wewe utaimba, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza. Katikati hayo mapito, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Kuna wakati unapita watu wanakuacha, marafiki wanakuacha, mume anakuacha, ni kama hakuelewi, mke hakuelewi, watu hawakuelewi, unakimbilia kanisani hawakuelewi.
Yes. Ndio. Hey. Wote. Ndio. Yes. Hey.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Yesu. Yesu.
Haleluya.
Umekaa umemtumaini rafiki yako, mlisoma naye, ulimsaidia, alikuwa hana chochote, ulimleta mjini hapa, kama ambavyo mimi niletwa mjini na Manyangusi pale.
Ndio.
Yule pale ni bosi wangu
Yes.
kweli, ndio kaniingiza hapa Bongo hapa.
Eh.
Hapa Bongo.
Ndio.
Si kama nimheshimu jamani, yule namheshimu kama mama yangu. Akisema niko hapa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amenisomesha yule dada yule. Yule pale ndio mimi kanisomesha. Akanioza mme. Kaleta mjini. Na mdharau vipi kwa mfano?
Ndio. Yes.
Naanza mimi siku hizi ni bishop.
Hey. Yes.
Jua tayari macho yametobolewa na kunguru. Mheshimu mtu aliyekutoa mahali fulani kwenda sehemu nyingine, mheshimu huyo.
Amina. Yes.
Mimi hata nikitoka hapa mfuate kisirisiri muulize, hivi anaongea ukweli pale? Ndio niko hivyo. Nikiona simu yake we, kama naongea na wewe nakata simu. Halo dada Bwana asifiwe sana. Maana simu yako hapa. Lakini macho yakitobolewa na kunguru. Subiri kwanza, naongea na bishop wenzangu hapa. Niko na bishop fulani hapa kanipigia, ananiambia kwenye mkutano fulani hapa. We. Wakati kwenye giza huoni chochote, haumuoni mtu, haumuoni mjomba, haumuoni shangazi.
Ndio.
Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Yes.
Usivunjike moyo, usife katika jina la Yesu.
Ndio. Aliye hai.
Natamka chini ya upako wa Roho Bwana, kila roho za mauti, rabakoseketamakarебakota, shika moto haraka, shika moto haraka, nenda kwa jina la Yesu.
Yesu. Zote. Hey. Yes. Kwa jina la Yesu. Moto. Kwa jina la Yesu. Yes.
Jambo limekukalia moyoni zito,
Ndio.
unamfuata mume wako, mume wangu kuna hili, hakuelewi. Chukua kitu kama rahisi rahisi tu hivyo, sisi yatapita. Wewe una mzigo moyoni, yatapita tu haya. Mke wangu atapita. Mke wako mume anakuja amepigwa huko, anakuambia mke wangu leo yaliyonikuta huko utajijua. Nenda kusuka saluni. Utajijua. Wewe tumeambiwa tulie na wanaolia, tucheke na wanaocheka.
Yes. Ndio.
Yaani hata kama jambo kwako ni rahisi, kama mwenzako amekuja anaona ni gumu, msaidie.
Amina.
Ni rahisi kwako wewe, kwake ni gumu, msaidie. Lakini hata usipomsaidia, atasaidia, Jehova atamsaidia.
Yesu Kristo.
Mkono wa Bwana utamsaidia. Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Mfalme wa Pili sura ya 18 kuanzia mstari wa 21 anasema, mstari wa 21 anasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakujibu neno. Bwana asifiwe sana. Usiende na mashaka mbele za Mungu. Nenda na moyo kwa Mungu yupo, anajibu maombi, anasikia maombi, na ya kwangu atayasikia katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Lakini pia ukitaka Mungu akupiganie, uwe na imani, mtu wa imani, mtu anayeomba vitu kabla havijaonekana.
Ndio. Yes.
Tamka vitu, sema vitu, halafu mkono wa Bwana utakwenda kuthibitisha yale ambayo umeyatamka wewe.
Ndio. Yes.
Waebrania sura ya 11 mstari kuanzia wa kwanza, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtu wa imani anayeomba kwa ajili ya gari hahitaji umwekee gari mbele yake.
Yes.
Anaamini Mungu anaweza.
Yesu.
Hahitaji umwekee nyumba mbele yake.
Ndio.
Ana imani ya kujenga nyumba, na hata ana mia, ana imani.
Ndio. Yes.
Napenda watu wa imani.
Hey.
Toa matamko, wana wa Mungu, tamka.
Ndio.
Sema, mwakani majira kama haya gorofa yangu itakuwa imeisha.
Yesu. Ndio.
Mwakani majira kama haya nitakuwa naishi sehemu fulani.
Yes.
Tamka, toa maneno, matamko.
Ndio.
Halafu Bwana anakwenda kuyathibitisha. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ule mstari wa 6 Ibrania anasema, Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa kuwa mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Ayubu 19:25 Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Bwana. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Ukiingia kwenye maombi, amini Mungu anakusikia.
Yes.
Usiwe na mashaka, usitesite. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuwa mtu wa imani, tamka vitu, sema vitu na Bwana atavifanya. Haleluya.
Yes, Amina.
Yeremia 33 mstari wa kuanzia wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya. Muite kwenye gari, muite. Unaoga, muite.
Ndio.
Unapika, muite.
Yes.
Unatembea, muite.
Ndio.
Anasema atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua wewe.
Ndio.
Kuna nyumba usiyoijua wewe, Bwana anaijua.
Ipo.
Kuna mchumba usiyemjua wewe, Bwana anamjua. Kuna huduma ambayo hauijui, Bwana anaijua.
Yupo. Yes.
Anasema niite.
Hey. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakristo tusiogope kumuita Bwana.
Ndio.
Mwite. Kuna vitu haujaviona wewe, Bwana anaviona. Mwite.
Yes.
Mwambie Bwana, hayo mambo makubwa magumu nisiyoyajua nahitaji kuyajua sasa. Nataka nikwambie, miezi 6 tunayoendea hii ndio unakwenda kuona hayo mambo makubwa, hayo mambo magumu ambayo hujayajua bado.
Yes. Ndio.
Miezi 6 hii ni kwenda kufunuliwa yale mambo makubwa, mambo magumu ambayo hauyajui. Na ukiyaona yametendeka, utamwimbia Bwana, utamtukuza Bwana.
Yes.
Haleluya. Utasema Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Wokovu ni faida, wokovu sio hasara.
Hey.
Muite Bwana akupiganie.
Yes, mama.
Itajulikanaje wewe ni mtu wa Mungu? Watu wanalia njaa na unalia njaa. Hakuna haja ya kanisani basi.
Ndio.
Wakilia njaa watu wengine, wewe ndani unga upo, mchele upo, maharage yapo, vitunguu vipo, nyanya zipo, kila kitu kipo.
Yes. Ndio. Hey.
Halafu unafunga siku 40.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kila kitu kipo. Halafu siku 40 kwa Bwana.
Ndio.
Kwa mambo sasa, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana wangu, nimemuona Bwana anapendeza. Katika maisha yangu mimi nimekutana na Yesu, nimemuona Bwana anapendeza. Katika mfungo wangu nimekutana na Yesu, katika mfungo wangu nimekutana na Yesu.
Yes. Yes.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Usifunge eti una chakula. Hakuna mchele, hakuna unga, naamua kufunga. He? We vipi? Subiri mchele huko, vitu vipo, alafu unajitoa kwa Bwana. Unaangalia hivi firigisi kwenye friji, mayai, kuku wazuri wa kienyeji, unaangalia unasema kuku mkubwa kidogo, unafunga kwa mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Usifunge wakati nyumbani hakuna chakula, tafuta chakula ule ushibe.
Ndio.
Funga wakati kila kitu kipo ndani.
Yes.
Sitakunywa juisi leo. Leo sili ugali, sili ubwabwa, sili maharage ya kuchemsha. Niko mbele za Bwana. Lakini wanaokula acha wale. Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Yeremia 32 mstari wa 26 anasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Je, kanisa, kuna neno lolote Mungu asiloliweza? Maombi na uvumilivu, maombi na utakatifu, maombi na hekima, maombi, maombi, maombi.
Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Unakutana na vitu vigumu sana, unasema, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Umefukuzwa kazi na hujui ni kwa nini. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Watoto wote wamerudishwa shule, hakuna ada. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Nyimbo nyingine ni maombi, watu wa Mungu, ukiimba hizo nyimbo ni maombi tosha.
Ndio.
Bwana anaangalia umekiri neno kwamba hakuna ambalo haliwezi. Mungu lazima akutokee. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yesu. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Wakati wa changamoto zako usitafute kutoka kwenye changamoto kwa njia rahisi rahisi. Mkabidhi Bwana. Yeremia sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno aambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Asema msijifunze njia za mataifa. Mataifa yanakwenda kwa waganga, mataifa wana matambiko,
Ndio.
mataifa hunyoa vipara. Msijifunze njia za mataifa. Mataifa na mambo ya giza mengi. Usijifunze njia za mataifa.
Yes.
Ukitaka Jehova akupiganie, usijifunze njia za wasio haki.
Ndio. Yes.
Kaa kwenye haki, tembea kwenye haki, hata kama mambo ni magumu.
Ndio.
Mtu wa Mungu, hakuna jambo asiloliweza Bwana.
Yesu.
Mimi ni ushuhuda unaotembea.
Ndio.
Hakuna jambo linalomshinda Jehova.
Hey. Yesu.
Ukienda mbele zake kwa uaminifu, kwa ukamilifu, Bwana huisogeza milima katikati yako.
Yote.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kisoma kitabu cha Zekaria sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, anasema, na yule malaika alisema nami akanijia mara ya pili akaniamsha kama mtu amshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume na ile bakuli la mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikamwambia yule malaika aliyesema nami, Nikasema, Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akanijibu akaniambia akisema, neno hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwamba ili ujibiwe maombi yako unaifahamu Biblia sana, umekaa siku nyingi kwenye wokovu sana, si kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wa Bwana.
Ndio. Ndio. Yes.
Mtu akijua hilo, lazima utembee mbele za Mungu kwa unyenyekevu mkubwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Hakuna kujibiwa maombi na kujigamba. Maombi yakijibiwa, tunainua mikono yetu tunamshukuru Bwana. Mungu asante, Mungu nakushukuru, umenitokea, umenisaidia.
Yes. Ndio.
Bwana utukuzwe, uhimidiwe, uabudiwe.
Yes.
Asante Bwana. Ndio maana wengine wanatoa sadaka shukrani hapa, maana walimuomba Bwana katika hali walikuwa wanapitia wakashindwa kuvuka, alafu Bwana alivyowavusha wakamshukuru Bwana. Bwana asifiwe sana.